Kasi Media. Wow.
I hope upo poa kabisa. It has been a while since hatujaongea kabisa. Siku ya leo bana, story mpya imeweza kuibuka bana kutoka kwa meneja wa Diamond Platnumz, meneja wa Wasafi Classic ambao ni Babu Tale. Bana, Babu Tale amefurahishwa na kitendo cha Harmonize pamoja na Sallam SK kuondoa zile tofauti zao ambazo walizokuwa nazo. Tunajua hapa katikati walikuwa hawapatani kabisa mpaka Harmonize amemaliza mkataba wake Wasafi alivyouvunja, akaamua kwenda kujitegemea mwenyewe. Kulikuwa hakuna maelewano mazuri, walikuwa hata wakifika sehemu ya benki akikutana wapeani salamu, hata kwenye misiba hiyo akikutana hawawezi kusalimiana, mtu akimpa mkono mwenzake anamkataa. Hivyo vitu kama hivyo, vitu vilikuwa vingi, watu walikuwa wanaweka doubt. Ya binadamu sisi tumeumbiwa moyo wa kusamehe na kusahau. Babu Tale hicho kitu kimemfurahisha sana baada ya kuona ile video ambayo iliweza kusambaa juzi kati, ambao walikuwa Zanzibar, ambapo Harmonize alienda kumkumbatia Sallam SK. Kile kitendo kimemfurahisha sana Babu Tale na kudai kwamba hiyo ndio inavyotakiwa. Tanzania wengi wanapenda watu wagombane bana, lakini kwake yeye kimempa faraja sana na akaacha gumzo bana kwa kitu ambacho kinachoendelea kwamba Sallam SK kuna hizi skendo zinasikika kwamba yeye anaweza kwenda KONDEGANG bana kuwa meneja wa Harmonize. Ameandika haya bana, tupate kujua kwamba ukweli ni ataenda kuwa meneja wa Harmonize au vipi. Sallam SK katika meneja wa Wasafi Babu Tale ameandika hivi katika mtandao wake wa Instagram, ameandika: tatizo Tanzania wanapenda sana vita. Hamna kitu kiliniuma kama Harmonize na Sallam kutosalimiana, yani kupeana mikono kwenye msiba wa marehemu mke wangu. Iliniuma sana, kwani ile ilikuwa ni sherehe ya mwisho ya mke wangu. Lakini nilivyoona juzi wanasalimiana kwa kukumbatiana, kiukweli nilifurahi sana, maana yake hawana tatizo. Mimi nisikuogope au nisikuongopee hizi dhana za Sallam kwenda KONDEGANG, ha kuweza. Akaandika namna hiyo bana Babu Tale. Sasa sijajua ana maana gani kutumia hilo neno la kuweza, kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani au kinawezekana, hatujui. Tusubiri tarehe 25 kama inavyodaiwa katika Harmon Nights, tutajua kila kitu ambacho kitaenda kutokea katika usiku huo. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.